Kwa nafasi yangu ni katibu tawala wilaya, naitwa Mohamed Azizi. Najua wengi mnanifahamu, japokuwa sijahudhuria vikao kadhaa, lakini niseme yafuatayo. Kwa halmashauri yetu ya wilaya yako maelekezo yanatolewa kila siku. La kwanza, na jana limezungumzwa kwenye kikao, usimamizi wa miradi yetu ya maendeleo. Kuna miradi imeorodheshwa jana na mwenyekiti ulikuwepo, nadhani unaifahamu. Tumeambiwa tuikamilishe kwa wakati. Niwaombe waheshimiwa madiwani kwa kushirikiana na wataalamu wote wa halmashauri ya wilaya kuhakikisha tunafanya hivyo kwa wakati. Kama kuna fedha inatakiwa kutolewa, basi itolewe na kwenda kutimiza hayo. Kula yetu CCM, kula yetu serikali hii ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan ni kusimamia fedha zinazotolewa na serikali na kuhakikisha miradi inakwisha kwa wakati. Miradi iliyowekwa mle inawezekana inazungumzwa na kuweka katika shortlist, lakini isiwe ikasimamiwa vizuri. Ni waombe kila mmoja kwenye nafasi yake akatimize wajibu wake, kwa sababu kila siku tunasema vipimo vitafanywa kwa kazi unayoifanya. Na bahati nzuri mwenezi wetu wa taifa anasema utapita kulingana na vigezo vyako, lakini pia rais ameongea juzi, kafanye kazi yako ndio kufanya upite. Na mimi nitakuwa muumini wa hilo, kusaidia mtu ambaye hakufanya vizuri, tutasema hakufanya vizuri, kwa sababu ndio wajibu wetu. Kwa upande wa wabunge, hiyo kazi iko sakata kubwa. Lazima tumechague mbunge ambaye kweli tuna hakika anakwenda kuperform, kweli anakwenda kufanya kazi ya wananchi. Halmashauri ya wilaya mimi sina tatizo, naamini tupo, lakini naamini pia kwa upande wa madiwani sina tatizo, tuna madiwani wengi wako vizuri, lakini performance yako na watu wako ndio watakayeamua nani anatakiwa kuwa diwani. Na wanaamua kwa nini? Ni kwa sababu ya namna wewe utakavyofanya kazi. Twendeni tukafanye kazi. Hii miaka iliyobakia tuna uwezo wa kurekebisha kila kitu. Wengine ukishakuwa kiongozi unafunga vioo, hata kama utatembea na pikipiki hutaki kusikiliza nani anakuita. Twendeni tukawasikiliza wananchi. Tuna haja ya kufanya mikutano, tuna haja ya kuwasikiliza wananchi na kutatua kero zao kwa wakati. Na hii sio kwa madiwani tu, hii ni pamoja na wataalamu. Wewe kama ni msimamizi wa mazingira, nenda kazungumze na watu wa mazingira. Wewe kama uko kwenye masuala ya uchumi, kazungumze uchumi tunaufanyaje kule kwenye kata zetu na vijiji. Yaani wewe uko idara ya maji, uko RUWASA wapi, nenda kasikilize maendeleo ya jamii, ustawi wa jamii. Tunataka kuona jamii inastawi na inabadilika. Sio unakuwa ustawi wa jamii una kauli mbaya. Wakati tunafungua kongamano la ustawi wa jamii pale la taifa zima pale Tugimba, walikuwa wamekuja kufanyia Mbeya, wako maafisa ustawi wa jamii hana lugha ya ajabu, hafanani na kuwa ustawi wa jamii. Wako madaktari akizungumza sio daktari, mtu fulani ambaye hajui anachokizungumza, hafanani na hiyo professional. Kwa hiyo tukasimamia miradi yetu vizuri kwa fedha zinazotoka ndani ya own source na fedha zinazotoka serikali, kuhakikisha miradi yote inakwisha kwa wakati. Na kuna fedha zimeingia juzi kwa ajili ya maendeleo kwenye idara ya afya na elimu. Mkurugenzi nadhani amezisikia jana, zimetamkwa pale. Niombe sasa, tumeombewa siku 90 tuwe tumetimiza wajibu wetu kuhakikisha miradi imefanya nini, imekwisha. Na ile miradi bahati nzuri inatengenezewa BOQ na fedha zake zinakuja kulingana na thamani ya huo mradi. Tukasimamie kulinganisha fedha na thamani ya mradi, vio vinafanya nini, vinalingana. Performance yetu kwenye hilo ndio itatutetea kuendelea kubakia kwenye halmashauri ya wilaya. Niwaombe wataalamu pamoja na madiwani, ulinganifu wetu na namna tutakavyofanya kazi ya kujenga miradi yetu vizuri na kuisimamia vizuri ndio utatufanya tutoke hapo. Jambo la pili limezungumzwa tena, madiwani tukishirikiana na wataalamu kuhakikisha fedha ya serikali inayofika, kama ni own source, kama ni serikali kuu, inakwenda kufanya kazi inayotakiwa. Usijaribu kuichezea fedha hiyo, kwa sababu ni wajibu wetu kuhakikisha fedha hiyo ya serikali inatekeleza vile inavyotakiwa, inatenda haki kwa wananchi wake. Naomba mwisho kabisa tushirikiane kufanya kazi. Ofisi ya mkuu wa wilaya iko tayari na tutakuwa tunafanya ziara za mara kwa mara ili kujiridhisha kwenye usimamizi wa miradi, na ndio sehemu kubwa kwetu sisi tunakwenda kupima hilo. Wapeni ushirikiano maafisa tarafa ili waweze kufanya kazi yao. Tunaamini mkurugenzi, maafisa tarafa wanatakiwa kupata taarifa ya kila fedha inayoingia kwenye serikali na kwenye kila mradi kwenye tarafa lazima wapate taarifa ili waweze kusimamia, kwa sababu maafisa tarafa hao wanaripoti maeneo mawili, kwa mkurugenzi na kwa mkuu wa wilaya. Wapeni ushirikiano ili wafanye kazi yao kwa uaminifu. Kila mtu amekuja kuhakikisha Mbeya anatoka salama, na unapokuja hapa amini huko nyumbani kwako ulikotoka, kama umetoka Kyela, umetoka Zanzibar, umetoka wapi, umeletwa Mbeya, Maana yake umekuja kufanya kazi Mbeya, ndio nyumbani kwako. Fanya performance yako, maliza ili watu waseme huyu amefanya kazi yake, ili kesho wakumbuke kazi uliyofanya kwamba ilikuwa imetukuka. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nawashukuru sana.